Hili swali mimi nimekutana nalo sana. Hata wakati nakuja huko nimekutana na mtu nimemwambia bana nenda kwenye jengo la Chino, kaniuliza. Na naomba leo labda ukiongea wewe mwenyewe inaweza kanipunguzia mimi kuulizwa tena maswali. Watu wanajiuliza Chino anapata hela hizi hizi za muziki ambao wanafanya wasanii wenzake wengine, ama Chino kuna kitu kingine anafanya? Sijui kama ushakutana na hili swali.
Mimi naona navyoelekea itabidi niache muziki.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wanajiulizaje wakati wananiona mimi nafanya kazi kila siku.
Lakini wanaamini huo muziki unaofanya kuna watu wengine pia wanafanya, mbona?
Sasa mbona watu waona wana mafanikio makubwa? Nyinyi mnaona watu hivi brother Vido. Wewe unajua watu wana mabegi jamani.
Kuna wengine sasa wana
Wewe Billnass mwenyewe umgusi. Au sio bwana? Nandy, Sister Nandy umgusi. Kuna wengine Rayvanny sio nani, watu wako vizuri jamani eh? Mimi kichonibariki ni mtu ambaye nimetoboa alafu sikuwa na management. Unanielewa sijui? Kwa hela yote ya madili yote yanakuja kwangu, alafu jinsi ambavyo nimeitengeneza brand yangu. Brand yangu nimetengeneza kwa ukubwa. Mimi najua ninachokifanya, biashara yangu najua naiuza wapi. Na ndio maana unaona mimi watu wanaona kama mjinga nafanya kazi kwenye baa. Hizi baa wanaziona hizi show ndio show ambazo mimi zinanipa hela kuliko kitu chochote. Hivi imagine. Kwa nini Albia na hela? Nakuuliza, kwa nini brother Albia na hela sana?
anapiga show karibu kila wiki.
Sasa hicho ndio watu wanachukua. Watu ni watu wa kudharau kitu unachokifanya. Lakini hujui wewe kinakupa vipi, kina mileage yapi katika maisha yako. Bro, mimi nina matangazo. Kama hapa na tangazo la hilo la condom leo juzi tu nimeng'oa milioni 50 chapo tu. Unanielewa sijui? Na nashukuru Mungu kila nyimbo ambayo kila deal ninalopata payment yangu inapokuja inapitia kabisa na TRA inakatwa kabisa. Ushanielewa sijui?
Kwa unalipa kodi vizuri.
Inalipwa kabisa napewa. Na mimi kampuni yangu Wanamani pia na kampuni yangu imeandika Wanaman Gang. Nao nimelipia mwaka mmoja. Unanielewa sijui? Haya, na Captain Morgan kila mwisho wa mwezi nimesaini huu mwaka wa pili. Nimemaliza mwaka wa kwanza, huu mwaka wa pili na wameniongezea tena.
Mbona unavuta kama bei gani?
Siwezi kusema, ila ni hela nyingi kila mwezi.
Lakini pale
Ni hela nyingi kila mwezi.
mwezi.
So ni bless, yani Mungu mwenyewe kaamua kuni bless.
Kikawaida kwa show unalipa kama bei gani?
Kawaida mimi show si chini ya milioni 7, 8 mpaka 10.
Sasa hivi.
Sio sasa hivi, tangu hata kipindi kile. Sasa unakuta kwa Ijumaa tu napiga show za milioni 5 na show 6 au 5. Hiyo Ijumaa tu. Bado Jumamosi. Haina haja ya kuwapa mahesabu, ila mimi mwenyewe najua ninavyofanya kazi. Najua mimi kwa wiki tu naingiza, na tangu nimetoboa brother Vido, mimi sijawahi kukaa nyumbani. Nakwambia mpaka weekend hii na show. Na show Ijumaa tuko.
Hapa tunazindua nyumba au unasepa?
Tuko hiyo. Hiyo Ijumaa wiki iliyopita yenyewe nitakiwa niende Vunja Bei, niende na kwa Nandy. Waulize watakwambia wako mpaka wanagombania. Hiyo yote ni bless. Sio kama mimi star sana. Natumia vizuri nafasi yangu, najibrand. Watu mtaani wananipenda na nimetengeneza impact yangu mtaani. Unaelewa mkubwa? Kama kuna mtu mwingine yoyote ananiona kwenye engo nyingine, aseme
Okay, na kuna lile moja wanasema, kuna lile moja watu wanasema
kama aliniona popote. Dunia ina siri, kama kuna siri mtu sinaonekana. Yeah.
kuna lile moja wanasemaga wasanii wao wanajipanga, kuna uzee, kuna baadaye utakuja kwa hata wenzao walikuwaga na majina, baadaye hela zikaenda zikani. Wewe Chino kusema kwamba hayo maneno yatakuja kuongelewa baadaye, umejipanga kwamba leo naingiza hela nyingi, niko kwenye peak, kesho mambo yakiwa tofauti, bado nitakuwa na hela zangu ambazo zitaweza kunisaidia.
Mimi nimejipanga mkubwa, sikudanganya, kwa sababu nilipotoka kule siwezi kurudi tena. Maisha yangu mimi, mtu ananiona leo hii nimependeza, lakini nimeishi maisha magumu, yani kinoma noma yani. Kwa nikijipata acha nijipate, yani maneno yapumzike. Yaani kama mtu anaona kuna engo yoyote, nyinyi watu wote mpo mngeweza kujua. Mimi napiga kazi kaka, yani napiga kazi kinoma. Napiga kazi naumiza mwili yani kinoma, kwa sababu natamani, naamini kuna hatua nafika nitaanza kupumzika, nitakuwa natoa magoma yangu moja moja huku napumzika. Lakini kaka, kwa sasa hivi mwili unaruhusu, nishaishi maisha shida, siachi kazi, mimi napiga kazi vibaya mno. Yeah. Yeah, hicho ndio
Safi kabisa. Bana, hiyo ni nzuri ya kwa vijana wengi kuichukua kwamba bana huyu mwana anapiga sana kazi. Tuko kwenye jumba la Wanaman. Bana Wanaman hivi inaenda kuwa na wasanii au tunabaki na hawa tu dancers?
Yeah. Yeah, kwa sababu ni sehemu ambayo ina support watu maskini. So kama na support watu maskini haijalishi hata awe mpishi. Anaweza akasapotiwa, ikitokea bahati Mwenyezi Mungu akawa karibu na Wanaman atasapotiwa.
Okay. Vile vyeni vyetu vingine viko wapi?
Viko huku.
Bana mimi Chino namkubali bwana kitu kimoja. Anajua wapi katoka. Kwanza ni briefcase.
Yeah.
Na hii briefcase.
Na kiukweli brother Vido, ukitaka kuona maajabu na watu wa kushangae, samini wanao waliotoka nao mbali, na hakikisha kila mtu anapata kile ambacho kinatokana na wenzio. Umeona si mnatoka jasho mko kadhaa wanne watano. Vile ambavyo mnaangaliana na kusaidiana na kuangalia, yani vile ambavyo mnagawana kile kinachopatikana kwa kuheshimiana na kujaliana, ndio inafanya vitu vingine vinaingia. Yaani sikufichi. Mimi nakwambia nimewanunulia madogo, nimewafanyia surprise hapa.
Magari.
Dogo Noma endo. Achana wale wakina Poshi. Nimewachukulia tena gari Dogo Noma na meneja yangu yule. Nikikwambia watu walikuwa wanafanya kazi mzee, hawajawahi kuniomba hata 100.
Unachukulia gari gani?
Dogo Noma nimemchukulia Impreza, meneja nimemchukulia BM. Nadhani zitakuja hapa soon utaziona.
Kwa Impreza anaiendesha mwenyewe kila kitu mwenyewe.
Ila wao hawajui. Kila kitu ataendesha mwenyewe. Kila kitu mimi nikimkabidhi namkabidhi kila mtu.
Kadi linakuwa la kwake.
Waulizeni wale wakina Daddy Boy, si nimewakabidhi kila kitu. Mimi nakabidhi kila kitu. Ah, ni maisha.
Lakini hao kina Daddy Boy na Poshi inaonekana kama sasa hivi mfanya wote kazi wamerudi kwa Marioo kama wamekukataa hivi.
Haja ni hamna mtu anaweza kunikataa. Sasa nikataa kati mimi ndo anko wao. Mimi hajanikataa ila tu tuko katika engo sasa hivi tofauti za kazi. Wao tayari washakuwa levels. Mimi niko huku.
Hawezi kuwa dancers wa Chino.
Yes, kwa hiyo mimi natafuta watu wengine. Na ni nafasi kwa watu wengine.
Na mmeelewana, hiyo mmeelewana, ijawa ya ugomvi wala nini.
Haina stress. Haina ugomvi wa nini kaka? Dunia ya Mungu au sio bwana, vitu vingine tunakufa tunaacha. Tuna ugomvi wa nini?
Kwa leo umeigawa magari yenye thamani.
Siwezi kuongea, si unajua bei ya Impreza.
Hii hatuwezi, huwezi kuishika kidogo.
Kushika unaruhusiwa lakini unaruhusiwa kushika Au cheni yake hii hapa, zikwambie cheni mbili.
Bwana mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mpaka zinafika hapa kama thamani gani hizi?
Sasa hivyo vitu siongei jamani. Kuna naenda Mtwara kesho kutwa hapa.
Unaweza kushinda kurudi.
Mnataka sasa nitembee kwa shida jamani mitaani eh? Bwana kawaida tu wanangu.
Lakini ulinzi, kuhakikisha kunakuwa na ulinzi ya mambo ya ovyo ovyo.
Ya, ndio maana umeona kuna kamera kila kona hapa. Ya, kuna kamera kila kona.
Safi kabisa.
Yes bro.
Bana, kwa kumaliza, unawaambiaje wa Tanzania? Hii kwa itakuwa ni tukimtaka Chino, tukitaka vitu vyote tunakuja hapa.
Ya, moja kwa moja.
Hii kwa HQ yetu itakuwa na burudani na nini.
Moja kwa moja. Lichi.